Kwa hiyo operation ya hizi hematology analyzers inategemea na manufacturer instruction. Kwa hiyo manufacturer huwa wanatoa manual, user manual ina instruction ya jinsi ya kuoperate na kufanya uweze kutumia hizo analyzer. Kwa sababu ziko za aina nyingi. Kwa hiyo hatuna ile operational guideline ya pamoja kwamba inaweza ikakati across, kwa sababu kuna makampuni mengi kama akina Abbott, kuna akina Sysmex na wengine ambao wanafanya delivery ya hizo equipments. So lakini basically kuna vi procedure fulani vichache hapa labda nivishare, ambao tukiwa tuna operate ile machine ya hematology analyzer, ambao hematology analyzer ambao ni kwa ajili ya full blood picture. Kwa hiyo cha kwanza, kuna step ya kwanza ambao unafanya priming. Kwa priming ya machine, kama machine ukikuta iko kwenye sleep mode lazima ujiprime. Kwa hiyo kuna icon pale una select kwenye display yako ambayo ni priming. Kwa hiyo mashine inakuwa kama inarudi kwenye uhai, ilikuwa kama mwanzo imeseize. Kwa hiyo una involve priming, lakini kama itakuwa iko kwenye sleep mode. Lakini pia namba B tutakuja tutafanya quality control run, tuta run quality control QC. Kwa hiyo kama kawaida kwenye testi zote za lab lazima tuwe na standard ambazo zinatuguide, ambazo zitatusimamia kuonyesha kwamba testi zetu tutakazozifanya zitakuwa na quality, zitakuwa ndio sahihi, majibu yetu yatakuwa sahihi, ambayo hizi tunaita ni tutatumia material ambayo yanakuwa na known values ambayo tunaita ni quality control materials. Lakini namba tatu pia tutakuwa tunafanya recording ya ile whole blood sample information au patient information, tunazifanya recording kwenye mashine yetu, kwenye ile display yetu. Tukifanya recording ya information, maana yake tunaingiza patient labda name, inategemea na wewe na criteria gani, labda study number au maybe patient ID number, and tunaingiza labda age na nini, zile details zote ambazo tutazihitaji kwa ajili ya kumsajili patient. Kwa hiyo tunaingiza zile information kwenye mashine yetu, and baada ya kuingiza mashine na information kwenye mashine, then tunafanya mixing up. Kwa una mixing up kwa kuinvert up and down ile tube yako ya EDTA, ambayo EDTA ni ethylene diamine tetraacetic acid, ambayo ni purple top tube ambayo iko validated kwa ajili ya hemograms hizi hapa hematology analyzers za kisasa. Kwa hiyo mara 8 mpaka mara 10 una invert kwa ajili ya kumix up kupata homogenization. Kama ile damu imeanza kusettle, basi unaweza ukazimix up vizuri afu tukawa na uniform mixture. Kwa upande mwingine tunakuja analyzer, tunachukua ile analyzer probe. Kwa hiyo tunachukua ile tube yetu tunaifungua, tunaipoke. Kwa kupoke unaifungua kile kifuniko chake afu unapeleka pale kwenye ile hematology analyzer. Lakini kuna nyingine, mashine nyingine wala hazihitaji kama pochi, labda haihitaji kufungua. Unaweka tube, ile probe yenyewe inatoboa pale juu kwenye raba ile ya tube ambayo tunatumia kuingizia damu. Kwa inatoboa yenyewe, ina suck amount of blood ambayo inahitaji, alafu baadaye inaenda kuzunguka kwenye mashine. Kwa hiyo tutahitaji kupoke na kupeleka pale kwenye probe, alafu tuna press button. Sasa nyingine tuna press button kwa ajili ya kuruhusu mashine iweze kusuck, kunyonya ile damu. So baadaye inaingia kwenye mashine, inaendelea kuzunguka kwa mashine. What you need to do to do the rest, wewe ni kusubiri vinavyofuata. Mashine ndio inafanya counting na kila kitu, afu mwisho wa siku inakuja na display kwa muda mfupi tu, within 1 minute to 2 minutes, inategemea na mashine na capacity ya mashine, kwa zipo za module aina tofauti tofauti. So kwa analyzer, kwa hiyo you'll have to wait, unasubiri tu results. Baadaye unaweza ukaamua hizo results ikisha display, unaweza ukaamua kuprint au usome zile results kwenye display, au kama una laboratory information system LIS. Kwa hiyo kuna taratibu za kushare, inategemea unatumia na aina gani, LDMS au unatumia DISA au za aina mbalimbali. Kwa hiyo kuna kushare na vitu kama hivyo. Lakini mwisho wa siku unakuwa umepata results. Lakini instruction ya kutosha specifically inakuwa inategemea kwa manufacturers instruction. Sasa a complete blood count hii hapa, CBC, is a blood test used to evaluate overall health and detect a wide range of disorders kama vile anemia, infections and leukemia. Leukemia ni cancer ya damu, blood cancer. Kwa hiyo complete blood count test measures several components and features of your blood. Kwa hiyo kama vile red cells which carry oxygen inapimwa, na tunapima white blood cells which fight infection, tunapima hemoglobin ambayo ni oxygen carrying protein in red blood cell, lakini tuna hematocrit, tunaweza kupima hematocrit ambayo ni proportion ya red cells to the fluid component of plasma in your blood, lakini tuna platelets ambayo tunapima platelets ambayo ina help kwa ajili ya ku evaluate blood clotting capacity. So abnormal increase or decrease in the cell counts are revealed as revealed in a complete cell count, kwenye complete cell count au blood count inaweza indicate you have an underlying medical condition ambayo ina call for further evaluation. Kwa hiyo inahitaji further evaluation. So unajua kwamba ni ngumu sana mgonjwa akija kwa mara ya kwanza kusema kwamba huyu mgonjwa kwa alichonielezea hii history moja kwa moja ni mrefer aende akatesti kipimo gani. Lakini full blood picture imekuja kama kuturahisishia, kutupa picha kwamba okay, huyu kuna infection.
Maybe bacterial infection, maybe viral infection, maybe kuna parasitic infection, maybe an allergic reaction. So inakupa clue kwamba okay, what is the next step? Maybe it's bacterial infection then, whether it's in urinary tract, maybe it's UTI or it's in the bloodstream. Kwa hiyo kama ni bloodstream is sepsis, septicemia or whatever. So an allergic reaction. So what do I need to do next? So inakupa kama clue. Kwa kuliko kukusanya vipimo vingi, kumpima mgonjwa vipimo vingi, bulk tests. Kwa hiyo unaweza ukafanya full blood picture alafu yenyewe ikaja ikakupa map. Lakini kuna zile signs ambazo clinician ataziangalia ambazo zitamguide yeye kwa nini afanye hiyo. So full blood picture is very vital test kwenye modern age kwa hii kipindi chetu, lakini pia ilikuwa inahitajika hata huko nyuma, sema kutokana na teknolojia tunaenda na hizo ages. When we are in that age, basi tunatumia what is available at that particular moment. So kwa nini tunafanya, so particularly kwa nini tunafanya hizi full blood picture? In summary kwamba a complete blood count ni common blood test ambayo inafanyika sana, ambayo inafanywa kwa sababu nyingi. Sababu ya namba moja ambayo inasababisha tufanye full blood picture is to review your overall health, kwa ajili ya kureview overall health. So clinician wako anaweza akarecommend ufanye full blood count kama part ya routine medical examination kwa ajili ya kumonitor afya yako kwa ujumla, lakini pia kuscreen kwa kama kuna disorder mbalimbali kama vile anemia na leukemia. Lakini pia namba mbili, kwa nini tunafanya full blood picture? Kwa ajili ya kudiagnose a medical condition, kudiagnose a medical condition. So in diagnosis of medical condition, kwa clinician wako anaweza aka suggest a complete blood count kama you experience kama weakness, fatigue, fever, inflammation, bruising or bleeding. Yeah, zile conditions zinaweza zikamtrigger yeye aorder full blood picture. So a complete blood count inaweza ikasaidia kwa ajili ya kudiagnose the cause of these signs and symptoms, lakini pia kama clinician pia anaweza akasuspect kama una infection, kwa test can also be inaweza kutumika kwa ajili ya kuhelp confirm that diagnosis. Namba tatu pia tuna monitor a medical condition, kwa kumonitor, that's monitoring a medical condition. If you have been diagnosed with a blood disorder that affect blood cell count. Kwa hiyo clinician anaweza akaitumia majibu ya blood count, full blood count ambayo full blood picture kwa ajili ya kumonitor condition yako. Lakini namba nne ni kwa ajili ya kumonitor medical treatment. Kwa kama unatumia treatment fulani ambayo inaweza ikaathiri blood count, kwa hiyo inaweza ikatumia full blood picture kwa ajili ya kuevaluate whether this conditions is happening. So a complete blood count may be used kwa ajili ya kumonitor your health if you are taking medication that may affect blood cell count. So kufikia hapo nika overview tuka nutshell, at least unaweza kupata picture. Kwa hiyo ukishapata picture ya full blood picture ni nini, more details utazipata kwenye documents fulani ambazo documents zangu ambazo nimeziandaa kwa ajili ya kupata more details kuhusu hiyo full blood picture. Kwa hiyo more specifically hizi conditions zote, polycythemia, sijui anemia, hizi MCH, MCV, MCHC, zote hizi conditions zote, hivi vitu vyote hizi ambazo tunaviangalia, sijui leukocytosis, leukopenia, sijui erythrocytosis, maybe HB iko chini, hemoglobin, hizo parameter zote, RDW. So hizo parameter zote utazipata details zake na maana yake nini na normal range kwenye documents zangu ambazo na share. So kufikia hapo nafikiri in nutshell summary inatosha kwa leo. Let's grow up in laboratory medicine. Thank you so much.